Wajua, lazima tuweze kuambiana ukweli. Mimi leo hii penzi naliona kama ni kazi nimeajiriwa, na huyu aliyeniajiri ana kila sababu ya kuweza kunifanyia mimi, kwa sababu mimi ni mwajiri wake. Lakini na mimi kama mwajiriwa pia nina haki zangu. Wakati ananiambia ajira yangu imeisha, lazima nijue hii ajira imeisha vipi. Je, kandarasi yangu imeisha? Je, pengine ni utovu wa nidhamu?
Naam.
Je, kuna mahali niliteleza?
Kwani mulitia sahihi
Lazima
Yes.
kandarasi?
ngoja, ngoja Kamche,
Ngoja Kamche, tuliza ball uwanja
Mulitia sahihi kandarasi?
ngoja mdogo, lazima niweze kujua.
mdogo.
Kwa sababu gani niweze kujua hii kazi ambayo amenipa ndio inanilishia wanangu, inaniangalia wazazi wangu, inaangalia kila kitu changu. Kwa hiyo sasa niilete katika muktadha wa kileo. Babu, mimi nakubaliana na wewe na mama, haiwezekani kwamba leo mke wangu tu from nowhere amke anasema kwamba mimi amenikataa, alafu mimi zumbukuku mzungu wa reli nikubali eti niitishie Uber nje nichukue vitu vyangu niondoke, mwachie nyumba.
Moya, hamjagombana.
Hapana. Kwa sababu gani? Mimi nina moyo, sina jiwe. Na babu hapa amesema swala zuri.
Ni kweli.
Siku zote unapofanya uamuzi, angalia impact kwa ule mwenzako itakuwa vipi.
Vipi?
Babu, mimi
Na wewe
Na
nimeacha wanawake wangapi mpaka nikaja nikakuweka wewe kwenye
Ah, tungekuwa
moyo wangu na
moyo wangu,
yani
amu.
alafu ghafla bin vu hatu waniambia ukiniacha hati mkubali mbebe vitu vyangu ni kivipi?
Mwamkondo,
Tena
Kamche
sasa wewe pia humpendi tena
angalia Rashid, vile Kamche wangu na Zainab wanapoteza penzi. Leo hii wewe wataka pesa, si ndio? Pesa ikisha, jiulize sasa vile vile ungejiuliza kwa pesa. Pesa utahama zisha
Kwani wewe pesa zako zinaisha vipi? Vipi?
mama, ngoja
ndio ukishika, unaona vile twapokezana.
Hukuona kama
Leo nilikuwa na 10,000, kesho nina shilingi 50. Tunapokezana hizi hela. Sasa wewe niulize, hela inakusha, wewe utasimama wapi? Utaongea nani?
Mimi sitokubali ziishe.
Utakwenda kwa familia kusema oh, mimi nimeachika, sijui ndanzi yapi na watoto wangu? No. Unafanya hivi Zainab, afadhali mume ule munaanza naye zero, una sauti milele kwa Mwenyezi Mungu, kwa
mama, alafu akijapata ya
Akipata pesa
familia yao, kwa nani?
mama wasahau.
Kwa sababu ya nini?
akishazichuma akatafuta wa kula naye.
Twachuma sote. Ngoja nikwambie, nyinyi ndio mnakuja vile babu amesema kizungu, ile mapenzi ya kuoneshana. No, unakaa chini unamwambia hivi, tunavuna ni vyetu mapema mapema. Kwa hivyo huu mwanaume ushampa ile, umemtoa taka mapema, sio wewe kikisha umana ndio unaanza kusema tulichuma.
Mama, roho ikikataa, mama, moyo ukikataa, huyo mwanamume mliochuma naye pesa atakwenda kwa mwingine.
No. Wacha hata roho sasa
Mlianza nyote chini mkasaidiana, sababu pia ulichukua loni kwako kazini, msaidiane kuinuana, lakini kwa sasa mshakuwa juu, yaona kwani ni kesi ngapi mama tumeziona za kuwa mmekuwa na mwanamume vizuri, mmeanza nyote.
good. Hakuna cha kesi. Kesi mwazileta nyinyi, kesi mwazileta nyinyi kwa
Mimi sitaki kuwa
Tuzileta
sababu
miongoni mwa hizo kesi.
sisi kivipi mama, twayaona mwanza nyote.
hamuziangalii. Kamche, leo hii umeolewa na Rashidi, mumeinuka naye kufika juu. Hata Mwenyezi Mungu atampa huu kauli ya kuambia nenda kwenyu kwa gumu, kwa sababu mumetoka naye chini, lakini wao wakimbilia viliolea vimechumwa, ujui
ngumu.
Mama yaweza chukua
vilichumwaje.
Lakini kazi ya wanaume.
huyo.
Unasei.